Nyumbani Kwanza.
Katika swala zima hili la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na hedhi salama, inahitaji ushiriki wa kwetu sote kwa pamoja, taasisi mbalimbali, wizara, walimu, walezi na wazazi kwa ujumla, kwa sababu kuna wakati pia wazazi na wanakuwa wana tabia ambazo zinawaweka ndani watoto wa kike wanapokuwa katika ada yao ya mwezi. Nasema tuwape fursa watoto waende wakasome, wafaulu vizuri, kwa sababu wote tunafahamu ukimuelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii nzima. Hawa ndio walezi. Na programu hii ifahamike ni endelevu. Tumeshaifanya huko Unguja, sehemu mbalimbali, na hapa Pemba kama mlivyosikia tulikuwepo Wete miezi michache iliyopita, na sasa tuko Micheweni. Lakini si Micheweni tu, tutazunguka kote. Nia yetu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atashindwa kwenda shuleni kwa sababu tu yuko kwenye ada yake ya mwezi. Kwa kweli, kwanza it's not fair, sio sawa. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani za pekee kabisa kwa taasisi ya Lady Fatima kutoka Korea Kusini kwa msaada wao mkubwa waliotupa ambao umetuwezesha Zanzibar Maisha Bora Foundation kupitia Tumaini Initiative kuweza kutengeneza taulo za kike 1500. Na nikisema 1500 muelewe kwamba hii ni pack. Pack 1500 ni mara tano ya hizo pads zilizopo humu ndani. Tunaishukuru sana taasisi hii kwa maana ya kwamba imeweza kuingia katika malengo yetu yale ya kumkomboa mtoto msichana wa Kizanzibari kutoka kwenye changamoto hii kubwa inayotokana na hedhi ambayo husababisha katika kiwango kikubwa watoto kushindwa kwenda shule.
Tuna kila sababu ya kukupongeza kwa unavyojitoa kwako na kwa kusaidia mtoto wa kike. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Ukaona una kila sababu na wewe kuweza kushirikiana na wana Micheweni ili kwenda kumkomboa mtoto wa Kizanzibari katika siku hii muhimu ya mtoto wa Afrika. Tukio ambalo unaenda kulifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, za kugawa taula hizi zitasaidia sana, kwanza kupunguza utoro maskulini, lakini kama hiyo haitoshi, itasaidia ile kampeni ya kumrejesha mtoto skuli.
Na lengo kuu la Tumaini Initiative ni kutatua changamoto za hedhi kwa wanafunzi wote wa Zanzibar na pia kuja na suluhisho la muda mrefu wa kuboresha masuala mazima ya hedhi salama na kugawa taulo za kike ambazo zinaweza kutumika tena, yani reusable sanitary pads.
Tunaamini kwamba muendelezo wake kwa kushirikiana na wewe kwenye taasisi yako, mambo makubwa yataweza kupatikana. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba na kwa niaba ya wanafunzi wote, Mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 kwa sababu umefanya kazi kubwa. Hukujali kwamba leo una kazi ya kuandaa, una kazi ya matayarisho, ukasema kwamba ukae na baba. Umesema mimi nakwenda kujenga taifa. Mungu akusimamie Mheshimiwa Mariam Mwinyi.
Maisha bora kwa kila Mzanzibari. Safi. Mnamuona mama anatupenda, na ndiyo maana leo anataka wanawake na wanafunzi wa kike tuishi maisha ya furaha tukiwa mashuleni, lakini na mazingira mengine ambayo tunaendelea na shughuli zetu za kawaida.